Siwezi kutoka hapa kwa kusema ACT ni chama kibaya au siasa ni mbaya au vyama vya siasa ni vibaya. Hapana, mimi ndo natoka ili niendelee, kwa sababu kuna wakati mwingine ACT Wazalendo inaweza ikanihitaji, lakini kuna wakati mwingine chama kingine kinaweza kikanihitaji, na kinaweza kisinihitaji katika mimi kukiunga mkono, lakini kinahitaji mimi kukikosoa. Sasa ninapokuwa ndani ya hicho chama hicho hicho, ukikikosoa ina maana unakuwa kama msaliti. Umeona?
Maana yake unachojaribu kutuambia hapa ni kwamba hakuna mazingira rafiki na huru ya ukosoaji ndani ya chama, tukichukulia hiyo kauli yako ya mwisho.
Ninachotaka kukuambia ni kwamba katika vyama vya kisiasa vya Tanzania na mfumo wa siasa za Kitanzania, wewe kiongozi wangu ukikosea, mimi kukukosoa wewe hadharani ni usaliti. Mimi kukukosoa wewe kwa siri si usaliti, lakini inaweza ikawa haipatikani nafasi hiyo.
Kwa hiyo hakuna nafasi ya kumkosoa kiongozi wa chama sirini au hadharani, ndicho nachojaribu kutuambia.
Ngoja nirudie kwenye hilo kwa sababu ili uweze kunielewa vizuri. Sawa. Katika siasa za vyama vya Tanzania, kwa sababu mimi nimekuwa ndani ya siasa za vyama kwa muda wa miaka 5, nimeona katika siasa za ndani za vyama vya Tanzania kumkosoa mtu ambaye ni mwanachama mwenzako kwa jambo ambalo amelifanya, wewe unaonekana ni msaliti. Na pia kumsifia mtu ambaye si mwanachama mwenzio kwa jambo zuri alilolifanya, unaonekana ni msaliti. Na hii tunaiona wazi sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Kashfa ya watu kutekwa, kashfa ya watu kuuawa, kashfa ya watu kutoonekana. Ukizungumza kwamba serikali inakalia kimya, na kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, wanachama wenzio wa Chama cha Mapinduzi wanakuona wewe ni msaliti. Lakini kweli kuna watu wamepotea, kuna watu wanauawa. Umeona? Sasa hii sio kwamba ipo nje tu, hata kwenye vyama vingine jambo hilo likifanyika la wewe kukosoa, umeona, wao wanafikiri kuna namna nyingine ya kukosoa, ingawa namna hiyo haiwekwi wazi. Kwa hiyo sasa kuna ugumu sana wa kuwa katika siasa za vyama na kuwa mkweli moja kwa moja.
Umesema hapo awali kwamba uwepo wako ndani ya chama cha ACT umekupatia fursa ya kujifunza mambo mengi juu ya vyama na chama hakija kutendea mabaya yoyote, lakini pia kwenye waraka wako wa taarifa yako kwamba umeandika barua kujiuzulu, ulisema umejifunza mambo mazuri lakini na magumu pia. Tufahamishe angalau nyakati moja ambayo unaweza kusema hii ilikuwa ni nyakati ngumu sana kwangu mimi ndani ya chama, ukizingatia yale ambayo nilikuwa nikiyaamini kimisimamo na kile ambacho nilipaswa kufanya kama mwanachama.
Unajua mimi kama kiongozi na kiongozi ambaye nimeamua kuachana na uongozi wa chama na nimeamua pia kuachana na siasa za vyama, na sasa hivi nazungumza kama mtu ambaye sipo ndani ya chama, na uwezo wa kujizungumzia mimi zaidi wapi ambapo mimi nilikosea.
Na hapo unajizungumzia kwa sababu hili ni jambo linalokuhusu wewe na wakati ambao unaona ulikuwa mgumu kwako wakati kwa mwanachama. Hili lako binafsi bila kuhusu.
Ni ngumu zaidi kuzungumza wapi chama kilikosea moja kwa moja.
Na nasikitika kusema kwamba kuna mambo ambayo siwezi nikayasema nikiwa nje ya chama, na ningeweza kuyasema nikiwa ndani ya chama, na niliwahi kuyasema nikiwa ndani ya chama. Kwa hiyo kuja kuyazungumza nje ya chama katika chombo cha habari inaweza ikazua jambo lingine. Kwa sababu gani nasema namna hiyo? Kwa sababu watu sasa wapo kwenye ushindani wa vyama. Watu sasa hivi wanaitafuta dola. Kwa hiyo ina maana wanatafuta kila namna ya wao kupata usafiri wa kusafiria kutekeleza mambo yao. Kwangu mimi sasa, kwa miiko ya chama ambayo naifahamu, kuna baadhi ya vitu siwezi kuvizungumza kwa sababu mimi unajua sina ugomvi na chama changu cha ACT Wazalendo kwa muda ambao nilikuwa ni mwanachama, na mpaka hapa nimemaliza bado sijapata jambo lolote la kunifanya niwe na ugomvi nacho, isipokuwa mimi nilichofanya nimebadilisha njia ya mimi kuweza kuikabili changamoto ambayo inawakuta Watanzania, na mimi nikiwa ni sehemu ya jamii ambayo natakiwa nisaidie kuweza kupunguza changamoto hizo. Kwa hiyo nimebadili njia tu. Njia niliyobadili ya kwanza ni mimi kutafuta sehemu ambayo nipo huru zaidi kuweza kuzungumza kwa kutumia sanaa yangu. Lakini sasa mimi kama binadamu, yapo mambo ambayo niliyafanya kinyume, au kama si kinyume basi haikufikia kiwango cha jinsi ambavyo mwanachama au kiongozi anatakiwa ayafanye. Lakini pia viongozi wangu pia wa chama changu ambacho nimeamua kuachana nacho, nao pia kama binadamu hawakuweza kutimiza hayo. Lakini hayo ni makosa ya kibinadamu, sio makosa ya kuvunja sheria au makosa ya usaliti. Kwa ni makosa ya kibinadamu kabisa ambayo yanafanyika pia kwenye vyama vingine. Umenielewa? Yanafanyika pia kwenye vyama. Kwa hiyo mimi siwezi nikatumia hilo kwamba ndio hicho ndio kigezo cha mimi kuweza kutoka kwenye chama. Mimi nimetoka kwenye chama kutafuta nafasi nyingine zaidi, na ndio maana sikukimbilia kwenye chama kingine. Nimeamua kuingia kwenye uwanja huru kama ambavyo nimeishi, kwa sababu mimi nina bahati moja, nimeweza kuwa katika uwanja huru, nikaingia kwenye uwanja ambao ni taratibu za kichama, afu narudi tena kwenye uwanja huru. Kwa hiyo nauelewa zaidi ule uwanja.
Kumekuwa na tuhuma mbalimbali toka kitambo kwamba chama cha ACT Wazalendo ni miongoni mwa vyama ambavyo ni mradi wa chama tawala. Sasa wewe kama mwanachama ambaye umekuwa unazungumziaje swala la ACT Wazalendo kuamua kuingia kwenye uchaguzi kilichokuwa chama chako bila ya reform, vikilalamikia kwamba yalihitajika marekebisho ya msingi kwanza, na hasa ukizingatia kwamba uchaguzi sasa sio huru na wa haki?
Asante sana. Kwanza kabla sijaendelea, ikumbuke kwamba kwangu mimi kuwa nje ya ACT Wazalendo inaninyima pia nafasi kubwa ya kuweza kuichambua ACT Wazalendo, inaninyima. Lakini nitasema lile jambo ambalo na uwezo wa kulisema. Ninachoweza kusema kwamba tuhuma za kwamba ACT Wazalendo ni CCM B ni tuhuma ambazo zipo, lakini zipo kwenye redio mbao. Hakujawahi mtu ambaye yupo kwenye mamlaka yake akasimama akasema ACT Wazalendo ni CCM B. Ni hao viongozi ambao wao wametoka kwenye Chama cha Mapinduzi ndio wameweza kusema wazi, lakini walivyokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi hawakusema. Na ni watu ambao wengine wapo mtaani wanazungumza, lakini hawajawahi kwenda kwenye vyombo vya habari wakazungumza. Kwa hiyo ni habari ambazo mtu yote anaweza kazianzisha, na ili wewe uweze kuonekana kwamba unazungumza jambo la maana, inabidi uwe na uthibitisho. Kwa hiyo mimi kukaa kwangu ndani ya ACT Wazalendo kwa uwezo wangu wa ufahamu, sikuwahi kuona muunganiko wa ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi. Labda kwa uwezo wangu mdogo wa kufikiri inawezekana, au labda kwa usiri ambao upo, lakini kwa kusema ukweli ambao ni ukweli wa moyoni mwangu, sikuwahi kuona ile favor ya moja kwa moja kwamba hawa sasa ni wenzetu, sikuwahi kuiona namna hiyo. Lakini pia swala la chama cha ACT Wazalendo kugomea uchaguzi au kuendeleza kampeni ya no reform no election, kwamba mimi naweza nikazungumziaje? Mimi nitazungumza kwa haki kwamba ACT Wazalendo ni taasisi ambayo inajitegemea na haijafungamana na taasisi nyingine yoyote, na Chadema ni taasisi pia, nayo ni taasisi ambayo inajitegemea. Kama kuna mikataba ya wao kukaa pamoja na kusema kwamba tuwe na kauli yetu moja ya kwamba no reform no election, kama ilikuwepo basi ni kitu cha siri, haikuwa wazi kwamba watu wamekubaliana na huyu mmoja amevunja makubaliano. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba kama ipo hapo sawa, ACT watakuwa wamekosea, ila kama haipo, hamwezi mkawa ni taasisi mbili au tatu tofauti alafu mnaburuzana, huyu anavuta huku, huyu anavuta huku, inakuwa si sawa na inakuwa ni kuwakosea haki ACT Wazalendo endapo utasema kwamba wanakosea kwa wao kushiriki kwenye uchaguzi kwa sababu Chadema wamesema wao hawatashiriki au Chadema wamesema no reform no election. Ukichukulia kwa muktadha huo utakuwa unawakosea. Ila sasa wananchi wanasemaje? Sasa wananchi wanasemaje? Kila mtu ana namna yake ambavyo anaguswa. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya ACT Wazalendo kuna watu ambao swala la kutokushiriki uchaguzi wanaliunga mkono kwa sababu wao wanaona kuna sababu ya kutokushiriki, umeona. Lakini pia unaweza kukuta ndani ya Chadema humo humo kuna watu ambao hawaungi mkono kutokushiriki, umeona. Lakini hatuwezi tukalifanya kwamba liwe ni jambo la kichama, kwa sababu chama kama chama kinakuwa na msimamo wake na kinasimamia msimamo wake kulingana na taratibu ambazo wenyewe wamejiwekea. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni kipindi cha Ukawa, watu wamekaa wakakubaliana kwamba tutakuwa pamoja, tutaamua jambo kwa pamoja, alafu chama kingine kikaenda kinyume, ningeweza kuwaita ACT Wazalendo ni wasaliti. Lakini bado Chadema wana nafasi ya kuweza kuwafanya watu wengi hata vyama vingine vikashiriki kampeni yao. Kwanza kuifanya ile kampeni isiwe kama kampeni binafsi, yaani kwamba kila mtu kwa chama kingine na mtu ambaye hayupo kwenye chama akahisi moyoni kwamba hii ndo kauli yangu mimi ambayo itanikomboa.
Lakini kwa sasa ile sio kampuni binafsi. Hata sisi tusiokuwa na vyama tunasema kwamba kwa hali ilivyo inahitajika reform. Kwa sasa ile sio kampeni binafsi.
Sasa kwa mfano wewe kwa sababu haupo kwenye chama chochote na unaweza ukasema ile ni kampeni ya jumla, ila ungekuwa katika chama kingine chochote kile ungeona si kampeni ya jumla, kwa sababu kampeni ya jumla inahitaji watu muwe mkubaliane. Wanasema amka twende ni watu waaganao. Yaani lazima kuwe na maagano kwamba bwana tutatoka kesho asubuhi. Kwa hiyo mimi ukinifuata asubuhi hujanikurupusha. Umeona? Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye hayupo kwenye chama chochote kile cha siasa anaweza kaona no reform no election ni kampeni yetu wote. Umeona? Lakini kwa mtu ambaye yupo kwenye chama bado kuna vitu vinamfunga, kama nilivyokuambia, siasa za vyama. Siasa za vyama haipo huru. Siasa za vyama kuna mambo utakiwa uyaseme moja kwa moja kwamba fulani amenifurahisha leo. Umeona? Ndio hayo ambayo yanawakuta leo akina Gwajima, yanawakuta viongozi wa CCM ambao wametoka Hawajatoka CCM ila wamewazungumza vizuri viongozi wa upinzani, wanaonekana ni wabaya. Umeona? Kwa hiyo lazima kuwe na makubaliano. Kama kungekuwa na makubaliano, mimi nafikiri ingekuwa ni sawa. Lakini sasa kuna jambo la kujifunza. Umeona? Mimi kwangu mimi kutokana na waraka niliouandika, umeona, unaona kabisa kwamba nazungumzia kitu gani. Ni kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji katiba mpya, katiba ya wananchi, katiba ya watu. Lakini hatuwezi kuwalazimisha watu, hatuwezi kuwafanya watu kwamba wameelewa, na wakitukataa hatuwezi kusema kwamba wametusaliti. Sasa sisi ambao tunaelewa tusiwakatie tamaa watu, tuwaambie, tutafute kila mbinu ya kuwaelewesha kwamba katiba mpya ni muhimu, tume huru ya uchaguzi ni muhimu. Ya tukianza kwa kuwalaumu kuna sisi ni maadui. Watu hawapendi kulaumiwa, hasa watu wazima. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema, lakini kuilaumu ACT Wazalendo moja kwa moja ni kuchelewesha nguvu ya no reform no election. Kuna umuhimu wa kuzungumza na ACT Wazalendo.
Umeshakuwa kwenye siasa za nje ya vyama na umeingia ndani ya vyama, umeona ndani ya vyama hakukaliki, umeamua kurudi kwenye jukwaa lako huru. Na hivi sasa wapo vijana wengi wanaharakati, lakini pia vichwani mwao wanaamini kwamba hakuna namna yoyote ambapo tutaweza kupata mabadiliko bila kwenda ndani ya vyama. Kama mtu mwenye uzoefu na hizi pande zote mbili, unaweza kuwatoa.
Mawazo ya vijana wa sasa kuamini hakuna mabadiliko ambayo tunaweza tukayapata bila kwenda ndani ya vyama ni mawazo ambayo yako sawa sawa, kwa sababu ya mfumo wetu wa kikatiba, kwamba watu ambao watakaa katika meza kufanya mabadiliko ya katiba, kupitisha sheria, kuwawakilisha wananchi, lazima wapitie kwenye chama cha kisiasa. Kwa hiyo inahalalisha mawazo yao vijana au watu wengine kwamba lazima waingie kwenye chama cha siasa, lakini si lazima sote tuwe mle, si lazima sisi sote tuingie mle, kwa sababu tukienda wote vitani, huku nyuma adui anaweza kaingia pia nyumbani. Kwa hiyo sisi cha kukifanya ni kwamba lazima tugawane majukumu kulingana na uwezo wetu. Ndio maana mimi nikasema kwamba mimi ninacho kitu kingine cha kuwawakilisha wananchi, na muziki na sanaa. Kwa mimi kuendelea kung'ang'ania pale, kuwepo pale, kuna nguvu naipunguza huko ambapo inahitajika. Halikadhalika tuna wasomi wa vyuo vikuu, tuna maprofesa, tuna madaktari, wote tuking'ang'ania tukaingie bungeni, sawa, tupate kuwaendesha wananchi. Si kila mtu atafikiri kwamba tunataka tuwaongoze tu wananchi. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kwamba watu tujigawe, kama tunataka tukomboe, tujigawe. Anayetafuta chakula atafute chakula, anayetafuta silaha atafute silaha, anayetafuta tiba atafute tiba, ili tukiingia vitani wote kwamba tunaenda kujenga taifa moja. Lakini wote tukijazana kwamba tunataka tukapigane vita, tunapotea, au wote tuende tukatafute chakula, tunapotea.
Umezungumza kama vile vyama unavitizama vyama vya siasa kama ndio uwanja pekee wa vita, yaani si kama vyama vya siasa ni sehemu tu mojawapo, na yapo majukwaa mengine. Sasa kwa mfano muziki, mavuguvugu ya kijamii na nini na majukwaa mengine ambayo pengine zikielekezwa nguvu pia huko yanaweza yakawa si tu mbadala wa uhakika, lakini pia yanaweza yakatumika kutia msukumo kwenye kubadilisha mfumo wa vyama ambao pia umeona ni tatizo.
Ndio, kwa sababu mimi ninachosema ni kwamba hilo wazo la kwamba vyama vya siasa ni jukwaa pekee la mabadiliko limetengenezwa, na limetengenezwa kwa makusudi, na limetengenezwa kwa makusudi kwa watu ambao labda Nisiwazungumze vibaya, lakini ndivyo ilivyo. Ni watu ambao hawana taaluma, kwa sababu ubunge sio taaluma, sio professional. Umeona? Yakini kwamba mimi leo naweza nikaamua tu nikaenda nikawa na nguvu ya kipesa, nguvu ya kinini, ya ushawishi, nikashawishi watu, kesho nikaibuka nikawa mbunge. Lakini siwezi kukurupuka tu nikashawishi watu, kesho nikawa profesa. Ni process kwamba lazima nipite hapa, nifanye hivi, nitie juhudi hii, nifanye hivi, niwe na heshima yangu, adabu yangu, mpaka niende nikapate kile ambacho kinakwenda. Umeona? Na siwezi kufanya hivyo pia kupata udaktari. Umeona? Kwa hiyo sasa, kwa wale watu ambao wamejaribu kuwafanya kwamba wanasiasa wawakilishi bungeni, wawakilishi kwenye hizo nyumba za uwakilishi, kwamba wao ndio bora sana, wao ndio kila kitu, wanaweza kaamua lolote lile. Umeona? Kwa ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mwingine tu ana umaarufu tu anataka akawe mbunge, kwa sababu anajua nitaweza kuwaendesha hata wasomi. Umeona? Na imetengenezwa vile makusudi. Umeona? Kupunguza nguvu za watu fulani. Umeona? Kwa hiyo sasa ni kwamba mimi ndio maana nazungumzia kwamba tugawane majukumu. Sawa, tugawane majukumu na watu wajue kwamba tunategemeana, kwamba mimi kama mwanamuziki, kama kuna jambo lingine naweza nikalifanya, basi nilifanye ili kumpisha mtu mwingine afanye jambo lingine ambalo yeye kulifanya hili hawezi. Na kuliko wote tukajazana bungeni alafu tukasahau hakuna mtekelezaji wa mambo, wote tukawa wasimamizi wa kazi alafu tukakosa watendaji. Kwa hiyo ndicho ambacho mimi nakizungumzia. Kwa hiyo kwangu mimi kuwepo mle nimeweza kugundua, lakini kama ningalikuwa nje nisingegundua sana. Kuna vitu ningevigundua, lakini sivyo katika namna hii ambayo nimeigundua.